Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amemwelekeza mwekezaji anayejenga kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki EACLC katika eneo la Ubungo kutenga eneo la kituo cha polisi ndani ya eneo la mradi huo ili kuimarisha ulinzi baada ya kituo hicho kukamilika na kuanza kazi. Profesa Kitila Mkumbo ametoa maelekezo hayo leo jijini Dar es Salaam katika ziara yake ya kukagua ujenzi wa kituo hicho ulioanza Januari 20 mwaka huu na kujumuisha jumla ya maduka 2060 kwa gharama ya shilingi bilioni 280 ambao kwa sasa umefikia asilimia 30. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
The issue of security is critical. Kabisa, we have the police force well trained, very professional. All we are asking is to put a structure, a nice modern structure. If we spend $110 million, can't fail to spend a few dollars in terms of thousand to put here around the area a state of the art security office so that this guy aweze kulinda vizuri. Kwa hili ni wito tutoe kabisa. Keti, take that one very very seriously. It will be for the good of everybody. Na wewe itakuwa it will be a good contribution to our society. It is within, amesema it is within the plan. So I think Keti and our police force quickly convene a meeting through the facilitation of the DC, meet together ili mkubaliane ramani ili hiyo kazi ianze. Faida ni nini? Ukiacha faida kubwa ambazo nimeweza za kiuchumi, lakini kwanza tunazungumzia uwekezaji mkubwa, dola za Kimarekani milioni 110. Tunazungumzia zaidi ya shilingi bilioni 300 takriban. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa, tunapata fedha za kigeni kuingia katika nchi yetu, lakini tunazungumzia ajira. Wale wenzangu CCM wanafahamu, sisi tulikuwa tunasema kukuza ajira kwa vijana wetu. Hapa kikikamilika, tunatarajia tuzalishe ajira za moja kwa moja 15,000 na ambazo sio za moja kwa moja 50,000. Hapa tunapozungumza tayari kuna wafanyakazi 1,000, simuona pale, kuna Wachina pale, sote wa Tanzania wale wote vijana wale wametoka hapa hapa Dar es Salaam wanafanya kazi pale. Kwa hivyo tunapozungumzia zisizo za moja kwa moja ni kwamba ndio wito wangu kwa wao kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo waruhusiwe wawe na sehemu yao, kina mama kupika, kuuza mboga na kadhalika na kadhalika, watafanya biashara pale. Kwa hiyo tutakwenda kuzalisha ajira nyingi sana. Lakini mauzo kwa mwaka, wanakadiria kwamba kwa mwaka mauzo ambayo yatapita hapa ni takriban dola za Kimarekani milioni 500. Hiyo unazungumzia zaidi ya takriban shilingi bilioni 2. Ni fedha nyingi mauzo. Kwa uchumi wa eneo hili na Dar es Salaam kwa ujumla utachangamka sana.
Lakini sisi tuna Magufuli Bus Terminal ambayo inapokea wageni kutoka East Africa na maeneo mengine. Na kuanzia pale tunayo mabasi ya mwendokasi yanaanzia Magufuli Bus Terminal, yanaweza yakafika hapa na mtu akaingia hapa ndani. Kama hatutakuwa na smartness kwenye eneo la usafirishaji, uwepo wa mradi huu mkubwa wa kimataifa unaweza usituletee taswira nzuri sana sisi. Kwa hiyo tumejipanga kama wilaya kuanza na kuandaa eneo hili kupokea mradi. Mosi, tumekwisha ondoa na tunaendelea na operation ya kuondoa watu ambao wanalala chini ya madaraja kwa kushirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii. Wale ambao wapo kwenye mazingira magumu tunawapeleka kwenye vituo vya makazi. Wale ambao wanahitaji kurudi mikoani walikotoka huwa tunawarudisha kwa kushirikiana na jeshi la polisi, ili tuendelee kuyafanya maeneo haya yawe salama wakati wote kwa mradi huu mkubwa wa kimataifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa EACLC Kathy Wang amesema hali ya ujenzi katika kituo hicho ni nzuri na kufuatia maelekezo ya Waziri Profesa Kitila Mkumbo, ni ukweli kwamba eneo hilo litakuwa na mwingiliano wa wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali, hivyo wataweka mpango mkakati wa kutenga eneo maalum la kituo cha polisi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na wafanyabiashara kuwa salama.